Kujaribiwa na Mungu na kuruhusiwa ajaribiwe na Ibilisi na kukubaliwa, Bwana apewe sifa. Ayubu alirejeshewa maradufu. Bwana apewe sifa. Nguvu za Mungu zinadumu katika baraka zake, na yeye ndiye huiambia baraka iende kwa yule, isiende kwa yule. Yeye ndiye anayeiamuru baraka. Anaweza ikaiambia baraka fulani, toka kwa huku, kwa huyu ambaye yuko huko labda Uganda au Norway au wapi, njoo kwa huyu ambaye yuko Bongo. Haleluya!
Amen.
Njoo kwa huyu aliyeko Bongo. Bwana apewe sifa.
Amina.
Mwache huyo aliyeko kule, maana zote baraka zote ni za Mungu. Bwana apewe sifa.
Amina, amina.
Shetani hana mamlaka juu ya baraka. Mungu akibariki mikono yako, chochote utiacho mikono yako kukifanya kinafanikiwa. Haleluya.
Amina.
Baraka za mikono yako. Mungu akibariki mikono yako, chochote unachotia mkono wako kukifanya kinafanikiwa, kinaongezeka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kinatiwa nguvu, kinafanikiwa, kinashinda vingine. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu akikubariki, Mungu akikubariki, hata adui zako hupatana naye. Hata adui zako hupatana naye. Kuna wengine wanapitia changamoto sana. Unaona kama una maadui, unaona kama watu wanakutesa, unaona kama watu wenu wanakutenga, kwanza ndugu. Lakini kwa pia ukibarikiwa vizuri, ukakita kwenye baraka, mbona watakufuata tu, watakwambia siku hizi kwani ulibadilisha namba? Nawaambia mbona ni hiyo hiyo unayonipigia nayo? Sijui niliipoteza, mbona nakuonanga kwenye status. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Watakutafuta kwa sababu baraka za Mungu huattract kila kitu. Haleluya.
Amina.
Hufanya mapatano na kupatanisha na adui zako.
Amina.
Hebu tuone kwa kifupi, tuone kisa kimoja cha mtu mmoja anaitwa Yakobo. Hebu tuende Mwanzo 33 ili tuhitimishe kwenye maeneo hayo na maelezo. Mwanzo 32, samahani, tuanze Mwanzo 30. Mwanzo 30, tusome mistari kadhaa, mstari wa 25 na tuendelee, tutasoma kidogo. Nataka tuone huyu Yakobo. Kumbuka Yakobo alikimbilia kwa mjomba wake Labani. Na baada ya kuwa kule kwa Labani alipata changamoto kubwa, kwa kuwa alikuwa amebeba roho ya utapeli ndani yake. Lakini ingawa alikuwa ni mwana mteule wa Mungu, alipofika kule akapitia kutapeliwa sana. Lakini sasa ikafika mahali akaanza kuelewa na kukumbuka Mungu. Bwana asifiwe. Mungu akaanza kumpa akili ili aweze kumbariki. Tuone 30 mstari wa 25, nataka tusome. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Laban, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Bwana apewe sifa. Alipopata mtoto akapata akili ya kurudi kwenye nchi ya ahadi, kwenye kusudi la Mungu. Ukisikia kurudi kwenye nchi yake ni kurudi kwenye kusudi aliloitiwa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kama vile leo umeamua kuja kwenye kusudi uliloitiwa. Anasema hapo, rudi kwenye nchi, kurudi kwenye nchi yake. Nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Laban akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Bwana akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia, Umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, na maanake ilikuwa kidogo kabla sijaja. Kama nilivyosema, mtu aliyebarikiwa mikono, Bwana apewe sifa, akiingia kwenye taasisi au eneo fulani, wanaweza wakajifanya hawaoni, lakini lazima kuna mabadiliko chanya. Haleluya! Lakini niseme kabla sijaendelea kusoma kwamba unatakiwa ujue pale unapofanya kazi na kuwazalishia wengine, unaandaliwa na kuandaliwa mtaji wako ili utoke pale ukiwa na nguvu za kuendesha mambo yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Unazalishia wengine, lakini wakati wako wa kutoka na mali zako kama Yakobo, unafika ukiwa umesheheni nguvu na uweza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na wakati huo hawatakataa kukufadhili kwa sababu umewasaidia.
Amina.
Hebu tuone, kwa sababu ni haki yako. Bwana apewe sifa.
Amina.
Akamwambia, niambie mshahara wako. Aha. Akasema, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Akasema, nitafanya shughuli zangu lini? Nitafanya biashara zangu lini? Nitafungua kioski changu lini? Biashara yangu nitaifungua lini? Haleluya. Taasisi yangu nitaifungua lini? Bwana asifiwe. Nitaenda lini kuchukua vitu vyangu kule China ili nilete watu wanunue? Nitaanza lini kuuza magari yangu? Nitajenga lini shule langu? Bwana asifiwe. Yakobo akasema, Bwana atusaidie sana. Sasa aliposema maneno haya, Biblia inasema akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Sikiliza akili, ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka, na kila mnyama mweusi katika hao kondoo, na aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu. Haleluya. Yakobo akajua siri ni wachache hao waliokuwa na hayo ni wachache, lakini anachukua muda kukaa kidogo, hajamwambia lini ataenda, lakini akampa masharti, nitachukua hawa. Anajua Labani anajua ni wachache, lakini pia hawapendi wenye marakaraka na madoadoa na hawazaliwi sana sana, lakini huyu kijana mikono yake imebarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila atakachofanya na mikono yake kitafanikiwa.
Amina.
Hebu tuone kwa haraka alivyofanya.
Amen.
Oh, amesema kitu huyu hata kataa. Bwana asifiwe. Niongezee tu, nipe tu, nipe laki, nipe milioni 5. Ninunulie eneo hapa nyuma tu, eneo tu la nusu heka, na unijengee kanyumba, na mimi nitakaa miaka mingine mitatu, nitaendelea kukaa. Anakujengea, kumbe unajaza mabanda hapo ya mabanda ya kuku wa aina zote. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua siri hapa, sikiliza alivyosema. Bwana asifiwe sana. Nitapita, Bwana asifiwe sana, kati ya wanyama aliye na madoadoa. Mstari wa 33, na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapokuja kwa habari ya mshahara wangu ulioko kwako. Kila asiye na madoadoa au marakaraka katika mbuzi, au asiye mweusi katika kondoo, akionekana kwangu, itahesabiwa kuwa ameibiwa. Akamwambia hivyo ajue huyu ni mtu wa haki. Bwana apewe sifa. Hajui anaenda kula mweleka na Bwana, anaenda kuweka maagano na Mungu. Hii jamaa na akili. Mstari wa 34 anasema, Labani akasema, tazama na iwe hivi kama usemavyo. Maana anaona wenye marakaraka na madoadoa ni 13 tu, ni 18 tu. Haleluya! Na yeye ana mali ya laki kama 7.
Anaona ni wachache. Mstari wa 35, basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia na madoadoa, na mbuzi wake walio na madoadoa na marakaraka, kila aliye na doa jeupe au kondoo wote waliokuwa weusi, akawatia mikononi mwa wanawe. Bwana apewe sifa. Akatenga mshahara wake akawapa watoto wake ili wasiungane na hawa. Akajitenga na Yakobo mwendo wa siku 3, naye Yakobo akachunga wanyama wa Labani waliosalia. Mstari wa 37, Yakobo akatoa fito ya mlubna. Sema fito ya mlubna. Fito ya mlubna. Haleluya. Hii unaitwa ufunuo wa kiroho. Akapata ufunuo wa kiroho kwa sababu alitambua kwamba mikono yake imejaa baraka. Akatoa fito ya mlubna mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibabua maganda mistari myeupe ionekane ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo alizozibabua katika mabirika ya kunyweshea maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokunywa maji, walipokuwa wakinywa, wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka. Anaanza kuzalisha kwa mikono yake, anaanza kutengeneza mazingira ya utajiri wake.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna atakayekuzuia wewe kujiendeleza. Usikae tu kama mjinga kwenye hilo eneo uliopo. Uliza, je, na mimi nitapata nini? Haleluya. Nimefanya hao vijana wafike pale, na mimi naomba nipate kitu kwa ajili yangu na familia yangu.
Amin.
Oh, nitarudije kwenye familia? Sina hata mia na nimefanya hii kampuni ifike pale. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina.
Akachukua mtu wa mlubna, sema mlubna.
Mlumba
Oh, haleluya. Bwana asifiwe sana. Na Yakobo akawatenga wana kondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani. Akaweka kando wanyama wake wenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, sema wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba katikati ya zile vito ya mlubna.
yenye nguvu.
Lakini wanyama walipokuwa wamedhoofika, wale waliodhoofika hakuziweka zile fito. Usitake vitu dhaifu dhaifu. Aliangalia akiona linakuja, anaweka haraka. Anasema hako katoto katakachozaliwa kana marakaraka ni kangu. Imani katika Kristo, mikono yako imebarikiwa.
Amina.
Inua mikono yako juu hivi.
Yes. Oh yes.
Baraka za mikono ziwafikie kwa jina la Yesu.
Amen. I receive in Jesus' name.
Kadiri malaika kwa jina la Yesu, ufikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Biblia inasema basi wale dhaifu walikuwa, sikiliza, basi wale dhaifu walikuwa wa Labani, na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Mstari wa 43, kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Haleluya, haleluya. Yakobo akaongezeka katika utajiri. Bwana asifiwe. Sitaki tukae hapo sana, lakini nataka tuone, Bwana asifiwe sana, vitu ambavyo natakiwa kufanya, na kabla hatujaviona, Bwana apewe sifa. Tumeona jinsi ya kupata akili kwa sababu mikono yako imebarikiwa. Unafanyia wengine, jinsi ya kujua ume